Shumpele shumpe shumpele shumpe. Hehe. Hii. Tuko ends na many miss, mnauliza kijana ako wapi? Of course, of course. Anyway, welcome back to ETD React. Tumerudi like we never left. Of course, msiulize ati oh, uko wapi? Consistent, bado uko consistent, of course. Haya, on our today's video. Leo video yetu is a bit different, of course, inakwanga always a bit different. So nataka wase wote, by the way, nilikama across TikTok fulani nikasema hii lazima nione, lazima ni share na Mbogi. Haya, hii ni kwa all those people wenye wana apply sahi green card. After, unajuanga tunasikianga sana sana, tunapendanga kusikia nitafanyaje ku apply, nitafanyaje ku apply, but we never know after umequalify, after umeenda interview, what you need. So unibazenga fulani anaitwa rada ni gani? Rada ni gani? Haya, dogo tu. Haya, start recording. Haya. Bro, tulia jo, umekaa maraka. Hata sija prepare. Aitwa Devi Kenya. Nikaa ni msee ako majuu, acha tusikie vile anasema. Udem, naona cheki hapa Udem ameuliza, is it true ati ukifika airport ya America lazima ukuwe umekam na pesa zako za matumizi? Wacha tusipelekwe rada na Joni. Tena rada ya TikTok. Kiasi. Ngojeni hapa jo. Sasa rada hii kitu ni gani na volume? Umsana bonga.
Ina depend. Huanga ina depend kwa sababu let's say uko na host, eh?
Oh, ndio hiyo. Haya.
Na alafu huyo
Cha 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 hata before endele mambo mingi. Mambo mingi mingi mingi. Hatuwezi. Acha tuendelee.
host awe ako na pesa ya ku Oh, by the way, huwa ina depend.
Wacha tu, wacha ianzishwe.
Huanga ina depend kwa sababu let's say uko na host, eh?
Okay.
Na alafu huyo host awe ako na pesa ya kukushikilia, then hautahitaji a lot of pesa, money. But let me tell you something about coming to the United States ambayo watu hawajuagi ni kwamba wakati umepatiwa green card, green card umepatiwa tu opportunity na chance, unaona, a chance of a lifetime, that's it.
Okay. First of all, vile huyu msee amesema hivi, nimekumbuka there was a time back kitambo kidogo kulikuwa na msee fulani ameshindanga green card. Okay, beste ya beste yangu. So what happened na huyu msee after ameshinda nini kila kitu, unajua tena you're playing at you're playing. You're praying, rada. Nimekula wembe. You're paying for your flight. So msee hakuwa na do. Huyo kijana alikuwa anaishi Far East, Kayole. So ilibidi watu wamchangie.
It. Hakuna kitu kingine unapatiagwa, ni opportunity tu peke yake. Okay, just come and live here.
Opportunity.
However you are going to live, wherever you are going to live, whatever you are going to do, that's your problem. Watu wengi hufikiria na watu hudanganywa sana, watu wana uongo guy.
Aje.
Watu huambia watu ati US government itakupatia mahali ya kulala, itakupatia kazi, itakupatia pesa,
Lakini pia mimi kitambo nilikuwa najuanga hivyo. I thought that just after winning the lottery and then succeeding kwenda US, gava wata provide for base ya kukaa. Sikuwa najua lazima ukuwe pia na host, msee atakuchukua akuwekeeke kwanza kabla you ukuwe stable enough. Wasee na machocha.
Hakuna kitu US government inakupatiaga. So ni wewe ujipange, na ni vizuri sana ukuwe na pesa, ukuwe na pesa yako ya kujishikilia, ndio usiwe ati 100% unategemea yule mtu atakuhost before ujipange.
Kaa ngapi hivi?
Now, kama huna do, tafuta host mwenye ako willing kukuhost kwake hadi ujipange, akuprovidie kila kitu.
Lakini kuna host mwenye tu anaweza amua tu akuprovide kila kitu hivyo, unless ni family of course. But sasa imagine kama hauna msee uko like a family. Msee atakuwa tu anaona unakula tu noodles zake, anakula moto, una jamaa ametoka job kama amejam juu uko kwa nyumba. Tough, ni kama ukikaa kwa tu mtu na hata ulipi rent.
100,000 shillings, Kenyan shillings. Ukiconvert hapa ni kama kitu what?
Hiyo ni $800 ama?
$800, let's say.
Oh.
That's nothing. 100,000 Kenya shillings is nothing here. Hiyo haiwezi kusustain for a long time.
Kweli lazima kuwe na paki inatoshanaje?
So you need more money. Unfortunately, acha tu
So basically kile mnajaribu kuambiwa ni, na pia mi kile najaribu kuambiwa, mi pia mi na apply, of course I'll apply the green card. Na wasema majuu mkiniona huko msistuke, ujue tu nilipatch. But anyway, so does that mean unafaa kuwa nakaa how much hivi? Mi nakwambia hiyo ni hatari.
nikwambie tu ukweli. Lazima uwe na pesa yako ya kujishikilia. Alright, that's one option.
Ni how much, kama how much?
At least ukiwa na pesa yako ya kujishikilia, hata kwenye utaenda kuhostiwa, huta feel vibaya. Utakuwa ukisema, "Hey, wadau, wacha ninunue grocery leo.
Very true.
Hey, wadau, wacha at least nilipe stima leo." Ndio at least usikuwe burden kwa mtu, usikuwe sana burden.
Msee asi sikuwe ati wenka kingwashe tu amekaa kwa nyumba ya mtu.
So unahitaji do kiasi at least uje uiconvert hapa. Sometimes hata ukitaka kwenda out hapo hivyo kununua kitu, si la, uko na hiyo freedom before ujipange. Kujipanga hapa US ina also depends.
Okay.
Ukifika hapa, tuseme ukiwa na green card, the best thing about you people who get a green card, you get everything. You get work permit, you get whatever. You live just like any other US citizen.
Okay.
Unaweza apply job anywhere. Utafika hapa, alafu kuna kitu inaitwa social security. Social security ni namba fulani, ni kama ID, ni huduma namba. Hiyo huduma namba itakuja after kama 2 weeks hivi ama one month ama whatever.
Okay.
Utaenda uichukue, basi hiyo ndio utatumia kuapply jobs. Job ziko kila mahali, usiwaidanganywa.
Ah, kumbe opportunity iko bado.
Opportunities hapa ni hata sasa nikitoka hapa nje niende pale hivi, nitakuonyesha places zimeandikwa "We are hiring, we are hiring, we are hiring." Na unaweza anzia tu mahali, hata kama ni kwa grocery store.
Pole pole tu.
Uanzie kwa grocery store, uanzie tu pole pole, uanze kushikana na system. By the time you know it, oh, uko independent, uko na gari yako, uko na apartment yako, uko na maisha yako, hakuna mtu mnakulana naye kichwa.
Ko fiti. Ah. Ah, kumbe kile Devi yote ametuambia, mimi nilikuwa nafikiri jo lazima uko umejipanga design nyingine, kumbe ametupeleka na rada pia kuna majobs ziko available out there, so msikufe hope kwa wenye oh.
Does that make sense?
Amko mnafikiria ku apply.
Okay, just ask another question if you have another question about this whole process.
Very interesting concept. That's not even a concept. That's actually factual. So wewe ukishinda lottery, hiyo green card lottery, my friend, the green card, hata kama utapata do, heri ukope, heri ukope for that. Wewe umesikia tu nini hiyo social security number ina take 2 weeks na ndo uanze kuapply ma job zako, because hiyo green card inakam na so many access, work permit, nini. So good luck for all those people wenye tunaenda kuapply green card. Na nimewambia ukiniona mayolo jo usiseme ati niliingia mambo mingi.